Karibu Latona Hotel.
Ya, mimi naitwa Robert Ndila, Robert John Ndila, ni mwenyekiti wa utume wa wanaume wa Katoliki Tanzania, parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi, Mugumu, Serengeti. Tuko hapa leo kama mama kanisa alivyotutuma kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tumeanzia hapa, tumeanzia hospitali ya wilaya huko Kibeo, sasa hivi tuko hapa Nyerere DDH kufanya matendo ya huruma ambapo kama wanaume wa Katoliki tumeandaa vitu fulani kama pole, kuja kutoa pole na kuwaombea kwa Mungu ili waweze kupata nafuu, waweze kurudi tena katika majukumu yao yanayopasa. Ya, kwa jumla tumechanga vifaa vyenye jumla shilingi 545,000 ambavyo tumevigawa katika hospitali zote mbili, kwa sababu ya kupata taarifa kutoka katika management za hospitali basi tumezigawa sehemu mbili kwa usawa huo. Ambavyo tumeviandaa au tumevigawa ni sabuni za mche za kuogea, za kufuria, sabuni za unga, maji pamoja na juices pamoja na vitu vidogo vidogo kama pipi kwa ajili ya watoto.
Ifanya inaonyesha nia ya kuguswa na shida za watu wengine ambazo kimsingi sisi sote ni binadamu, tunafahamu jinsi mambo yanavyokwenda, na mmoja anapoumia au anapouguliwa au anapofiwa au anapopata shida, nafikiri huu sisi sote ni mashahidi kwamba kuna ushirikiano. Tembelee tena, sababu wahitaji bado ni wengi, wanahitaji msaada wetu, mimi na wewe, ili nao pia wafarijike.
Kwa majina naitwa Mary John Mbaruku. Mimi ni msimamizi wa zamu, supervisor wa hospitali kwa siku ya leo. Kweli tunashukuru sana kwa ujio wenu wanaume wa baba wa kanisa la Roman Catholic kwa jinsi mlivyokuja kuona wagonjwa wetu na pia mmeweza kuwaletea zawadi. Mungu awabariki tena, msiishie hapo.
Mimi naitwa Christina Saguge, nimehudumiwa mtoto alikuwa ameharisha na kutapika. Sasa hivi nimeona amekuwa vizuri. Nimeshukuru ambayo mnatupa msaada huyu, asanteni sana.
Sara Mwita. Nimekuja hapa ajili ya mtoto alikuwa anaumwa, ameharisha na malaria. Anahudumia na anapata nafuu, anaendelea vizuri. Nashukuru sana kwa zawadi zenu na Mungu awabariki.
Nashukuru kwa msaada mlionipatia ambao unaweza kunikimu katika mahitaji madogo madogo.
Naitwa Joyce Robert, natokea Maburi. Nimejifungua mapacha watatu. Nilikuwa naomba serikali nisaidie kulea watoto wangu. Changamoto kijijini, alafu maisha kijijini sio mazuri sana. Nilikuwa naomba serikali nisaidie kuwalea watoto wangu. Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Yaani nimekuja kumuuguza ndugu yangu. Naona sasa hivi anaendelea vizuri, alivimba huko kwenye nyoyo, wamemtibu, naona amepona, naona anaendelea vizuri. Mungu anazidi kusaidia. Nazidi kuomba Mungu atusaidie tuendelee vizuri, azidi kupona. Mimi nashukuru Mungu, naye naomba Mungu asaidie wote walikuja kutupa msaada hapa. Yaani nashukuru. Yaani wasikome, waendelee tu kutoa msaada na Mungu azidi kuwasaidia, waendelee kutolea wengine hivyo hivyo.
Naitwa Dot Mawa Charge. Baada ya kupata msaada unajisikia niko vizuri sana, maana kama maumivu yamepungua, niko tumesubiri subiria. Pata ajali ya gari. Ajali ya gari nikaumia mgongo na mpaka sasa hivi niko humu.
Karibu Latona Hotel.